Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, mwenendo wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam chini ya Sven Vanderbroeck umeweza kuwafanya baadhi ya mashabiki kuanza kumkumbuka alikuwa kocha wao wa zamani kwa Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, ambaye Simba Sports Club iliweza kumfukuza mnamo mwezi wa 11 mwaka 2009 kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilitajwa na uongozi pamoja na bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Aussems chini ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba akiwa katika msimu mmoja na nusu aliweza kufanikisha mambo kadha wa kadha, lakini kubwa ambalo analikumbuka ni kufika hatua ya robo fainali michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini mara baada ya kufika kwenye hatua hiyo kubwa kabisa ambayo klabu ya soka ya Simba ilikuwa haijapiga kwa takriban miaka 16, ilikuwa ni hatua ya kufika makundi, lakini wao wakapitiliza mpaka robo fainali na kuvunja rekodi hiyo ya miaka 16. Lakini tukaona msimu ulipoweza kuanza mambo yakaweza kubadilika, au usajili ukiwa mpya, japo aliweza kuanza vizuri kwenye mechi kwa mfano ngao ya hisani aliweza kuchukua Patrick Aussems, lakini pia tukaweza kuona akiweza kuondolewa mapema kabisa kunako michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo msimu mmoja kabla ya huu ambao aliondolewa alifanya vizuri sana na kuweza kufika hatua ya robo finali. Lakini pia tukaona kikosi ambacho kilikuwa kinasemekana nidhamu imepotea ndani ya kikosi, kitu ambacho kilipelekea kufukuzwa kwake na kuletwa Mbelgiji mwenzake Sven Vanderbroeck, ambaye yeye naye tumeweza kuona akiweza kuanza kazi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini changamoto nyingi ama baada ya kucheza mechi nyingi, wanasimba wengi sasa wameanza kuona kuna pengine umuhimu wa Patrick Aussems kabla hajaweza kutimuliwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ukitizama kikosi kinavyocheza kwa hivi sasa imekuwa sio Simba ile yenye makali, ile flow ya kucheza mpira imekuwa tofauti kidogo na kipindi cha Patrick Aussems. Kipindi ambacho alikuwa anaiongoza Simba Aussems, ilikuwa Simba Sports Club ikicheza Dar es Salaam, hasa uwanja mkubwa wa Taifa, lazima utaona burudani ambayo huwa inaoneshwa na vijana wa klabu ya soka ya Simba, ile flow ya mpira kutengeneza mashambulizi, kuona jinsi gani ambavyo Simba inaweza kutengeneza nafasi nyingi licha ya kufunga mabao mengi, lakini ile burudani ya mpira ilikuwa inapatikana kipindi ambacho Aussems anaiongoza kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini ukitizama kwa sasa, ukipitia social media za mashabiki wengi kwenye Instagram, ukipitia pages nyingi za mashabiki wa Simba wameanza kuposti picha za Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, ambaye wanamkumbuka kutokana na vitu ambavyo aliweza kuvifanya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini ukija ukiangalia kwa jicho la tatu sasa, chini ya Sven Vanderbroeck, Sven naye anatakiwa apewe muda ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini sijui kama muda huo mashabiki au sijui uongozi kama watakuwa tayari kuweza kumpa muda huo ambao anatakiwa apewe Sven Vanderbroeck. Ukitizama wakati ambapo Patrick Aussems anakuja Simba Sports Club msimu wake wa kwanza, alifanya vibaya kwenye mechi za awali, alifungwa na Mbao, alifungwa mechi kadha wa kadha, akawa anatoa sare, yani timu bado ikawa haieleweki. Lakini baada ya kuanza kuipata ile timu ambayo sasa ilikuwa ni timu nzuri, akaenda kufanya makubwa na kufika hatua ya robo finali, ukiwa ni msimu wake wa kwanza tu kuinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini ukitizama sasa Simba hiyo ambayo Aussems amesogea nayo kuanzia msimu wake wa kwanza, ilikuwa ni Simba ambayo imeundwa na makocha zaidi ya wawili ambao walishughulika kwenye msimu mmoja kabla ya Patrick Aussems kuweza kuajiriwa. Hapa namzungumzia Joseph Omog pamoja na Pierre Lechantre. Kama utakumbuka, Joseph Omog ndo alikuwa kocha wa Simba, lakini baada ya kutolewa kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup hatua ya awali kabisa na Green Warriors, basi Mohamed Dewji aliweza kutweet kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuomba Joseph Omog aweze kujiuzulu, na akaweza kufanya hivyo, kitu ambacho kilifanya kuletwa kwa kocha mpya ambaye alikuwa ni Pierre Lechantre na kuanza kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Mara baada ya Lechantre naye kufanya msimu karibu nusu msimu na kuweza kuipatia Simba Sports Club ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ubingwa ambao ulikuwa haujaja muda mrefu ndani ya kikosi, takriban miaka 4 na nusu ilikuwa Simba Sports Club haijaweza kupata ubingwa, lakini Pierre Lechantre akishirikiana na Masud Juma wakaweza kuleta ubingwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba.
Lakini baada ya hapo ilionekana kwamba mbinu za Pierre Lechantre, style yake ya uchezaji haitaifikisha Simba Sports Club kule ambapo inatakiwa kufika. Pamoja na mchango wake wote, aliweza kuifunga Yanga goli moja, bao la Erasto Nyoni kama unakumbuka. Lakini pia Simba ilikuwa ina flow, inacheza vizuri, japo akaonekana kwa style hiyo kwamba Simba Sports Club haitafika kule ambapo ilikuwa inataka kufika. Kwa hiyo Pierre Lechantre baada ya kumalizika mkataba wake ule wa miezi 6, uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukaamua kutokumwongeza mkataba Pierre Lechantre, ukabaki tu na kocha wa viungo Adel Zrane ambaye alikuja na Pierre Lechantre akaendelea kufanya kazi ndani ya kikosi cha Simba, na kisha ndo akamtangaza Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe kuwa kocha mkuu ndani ya kikosi. Kwa hiyo utaweza kuona combination hiyo aliweza kuitengeneza Joseph Omog pamoja na Pierre Lechantre ni kitu ambacho kiliweza kuifanikisha Simba kwenye msimu wa kwanza wa Patrick Aussems. Akawa na vitu vidogo sana ambavyo alikuwa tu anahitaji kuvifanya kutengeneza ile muunganiko tu wa timu, lakini wachezaji wengi walikuwa wameshajua, wameshasajiliwa, I meant, walikuwa wameshazoeana na wanajua jinsi gani ya kucheza kama partners. Utakumbuka kina Erasto Nyoni walikuwa wameshasajiliwa, kina Aishi Salum Manula kutokea Azam FC, alafu ukitizama pengine kina Mohamed Hussein alikuwepo. Ukitizama eneo la ushambuliaji kina John Raphael Bocco alishakuja, kina Mzamiru Yassin wote walikuwepo ndani ya kikosi. Kwa hiyo ilimhitaji Patrick Aussems kutengeneza combination tu ya wachezaji ambao waliopo, lakini pia kulikuwa na ongezeko la wachezaji wengine kama kina Clatous Chama ambao wao walisajiliwa kipindi ambacho Aussems ndo anakuja msimu wake wa kwanza. Kwa hiyo ikawa sasa ni wachezaji wapya kidogo, lakini kuna wakongwe kina Nyoni walikuwepo, kina Okwi walikuwa wamesharudishwa, umeona. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho kimekuwa ni kutengeneza combination kidogo tu ili kikosi kiweze kuleta maajabu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Aussems baada ya mbinu zake kukubali, tukaweza kuona sherehe zikiwepo kwenye msimu wake wa kwanza, Simba Sports Club ikifanya vizuri kunako michuano ya kimataifa, ikaweza kufika hatua ya makundi ikimsukuma nje Nkana Red Devils, mechi ya maajabu kabisa iliyopigwa pale kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini msimu huu ikaonekana Aussems hafai, na baada ya kufanya mambo yake mengi ambayo yanasemekana ilikuwa nidhamu imemsumbua pamoja na wachezaji jinsi ya kuhandle mambo, ikaonekana kwamba inabidi sasa Aussems mkataba wake uweze kuvunjwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, na walivyokubaliana kufanya hivyo, basi Aussems akaweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na kuletwa Sven Vanderbroeck. Sasa ukitizama mechi ambazo zinachezwa na Simba Sports Club, style ya uchezaji chini ya Sven inaonekana kuwa na changamoto kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pengine naye ni mgeni, anahitaji kutengeneza timu ya kwake yeye, anahitaji kutengeneza combination, anahitaji wachezaji wazoeane, anahitaji azoee ligi, kitu ambacho sijui kama Simba Sports Club itakuwa na muda huo. Ukitizama mentality ya mashabiki wengi pengine na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na msimu huu, wanawaza kilichobaki msimu huu ni kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kuchukua kombe la Azam Sports Federation Cup, alafu msimu unaokuja Simba Sports Club iweze kwenda kurejea kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa, kitu ambacho kinatakiwa timu ambayo iko strong, timu ambayo imezoeana, timu ambayo ina combination. Ukitizama Simba ya sasa hivi ingekuwa inashiriki michuano ya kimataifa, pengine sijui ingekuwaje, kwa sababu timu inaonekana ni ya kawaida, inaruhusu mabao kila siku, defense line imekuwa mbovu na changamoto zimekuwa nyingi kwenye upande wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ukitizama pengine Simba Sports Club kuendelea na mwenendo huu ama jinsi ambavyo Simba inaenenda, pengine Sven Vanderbroeck hataweza kuwa na maisha marefu, ama waamue kumpa muda kuweza kutengeneza timu ambayo anaitaka. Tunaamini pengine wachezaji ambao wamewakuta, kwa sababu ni timu ambayo ameikuta, pengine kuna wachezaji ambao hawapo kwenye falsafa yake, kwa hiyo obviously atahitaji dirisha kubwa kwa ajili ya kusajili wachezaji wengi. Lakini ukitizama dirisha kubwa ndo kuanza kwa msimu mpya, na msimu unaofuata Simba Sports Club hawatakuwa na excuse kwa mashabiki zao pamoja na uongozi kwa nini wasifanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa kutokana na ile performance ambayo ameionyesha msimu uliopita dhidi ya Patrick Aussems. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo Sven ataweza kukutana nayo. Sijui kama uongozi utaweza kumpatia muda kutokana na jinsi ambavyo kikosi kiliweza kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo anaamini Simba Sports Club inaweza kufika hatua kama hiyo na zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ni changamoto kwa uongozi, lakini pia Sven Vanderbroeck. Lakini so far Watu wengi ukipita kwenye Instagram huko wameanza kupost picha za Patrick Aussems wakiandika tumekumiss, wengine wanamtag na vitu kama hivyo. All those things inakuwa kwenye soka letu ni changamoto za kawaida. Mimi niachie comment yako wewe, ni kitu gani ambacho unakikumbuka kutokea kwa Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.